إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea na kifungo cha 21 katika kitabu chetu ambacho tumeanza kukumbushana kutoka kwa itikadi ya Ahli Sunna. Tunazungumzia nguzo ya kuamini au katika imani, miongoni mwa yale yanayotakiwa kwenye nguzo za imani ya Muislamu ni kuamini kwamba janna ni haki na moto wa jahannama ni haki. Kuwa na imani kwamba hivi vitu viwili ni haki ni moja katika misingi ya imani ya Muislamu. Anasema Al-Imamu Al-Barbahari, Mwenyezi Mungu amrehemu, wal-imanu bi anna al-jannata haqqun wan-nara haqqun. Wal-imana au wal-imanu ni atfun ala ma sabaq, anaungia yale yaliyotangulia. Ni yapi? Kueleza itikadi ambayo Muislamu katika Ahli Sunna anatakiwa kuzingatia na kuamini. Hapo mwanzo tulikotoka alikuwa anazungumzia ulazima wa kuamini mitume na kuamini vitabu kwamba ni haki, vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume aliyotuma Allah, kuamini. Baada ya kuamini mitume na kuamini vitabu, akaja leo kutuelezea yanayoambatana na kuamini kwamba janna pia ni haki na moto wa jahannama pia ni haki. Ndio anasema wal imanu ay min usuli i'tiqadi ahli sunna al imanu bi anna al jannati haq. Katika misingi ya kuamini katika ahli sunna ni kuamini kwamba janna ni haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba haki kweli, pepo ipo. Wanara haqqun, na moto wa jahannama ni haki. Kuamini hivi ni moja katika misingi ya imani ya Muislamu. Akishakia mtu kwamba hivi kweli janna ipo au kweli moto wa jahannama upo, akawa na mashaka, imani yake haitimii, hana imani kamili. Kwa hivyo katika yale ambayo inabidi kuyaamini na kutokuwa na mashaka nayo ni kukiri na kuamini kwamba janna ni haki na moto wa jahannama ni haki. Wa annahuma makhluqatan, na uamini kwamba hivyo vitu viwili Mwenyezi Mungu aliviumba, havikuwepo, lakini Allah akaviumba kwa malengo ya kuwalipa watu wema ndani ya janna na kuwaadhibu watu wabaya ndani ya moto wa jahannam. Allah aliviumba, aliumba viumbe hivi viwili, janna na moto, kwa sababu ya kuwalipa watu watatenda mema awalipe janna, na watatenda maovu awalipe maovu kwa yale walioyatenda, kama ilivyokuja kwenye hadithi katika sahihi mbili, Mtume alayhi salatu wassalamu anasema ikhtasamat aljannatu wannar, yani kulitokea mzozo wa kugongana au wa ubishi baina ya pepo na moto. Kipi kinahisi kama kitamtii au kitaonyesha taa yake kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya kingine? Pepo ikasema, mimi fiya salihun, ndani yangu wataingia watu wema, nitawafurahisha, nitawaneemesha kadiri walivyomridhisha Mola wao, na mimi nitawaridhisha. Na moto akasema, ndani yangu mimi nitawaweka watu wabaya, alafu nitawachoma kama jinsi walivyomkasirikisha Allah, na mimi nitawatia adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala akawa hakimu baina hivi vitu viwili, baina ya janna na baina ya moto. Akamwambia, anti aljanna rahmati wa adhabi, ni huruma wangu na adhabu yangu, ni huruma wangu na rehema yangu. Rahmati, wewe janna, rahmati ni rehema zangu mimi na malipo yangu kwa wale waja wangu wema nitawaweka huko. Na wewe moto ni adhabu yangu na malipizi yangu kwa wale watu wabaya waliyekuwa waovu duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba janna ili walipo watu wema, na akaumba moto wa jahannama ili waadhibiwe watu wabaya. Kwa hivyo ni makhluqatan, hivi viumbe viwili vimeumbwa. Aljannatu fi samai sabi'a, janna Allah aliumba mbinguni, iko mbinguni. Janna iko mbinguni, fi samai sabi'a, kwenye mbingu saba huko juu ya mbingu ya saba huko ndio kwenye janna Allah ameiweka, ndio kwenye Allah ameiweka. Wasaqfuha al-arshu, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kinachoifunika janna, ukingo unayefunika janna, paa ya janna ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wannaru tahta al-ardi as-sabi'ati sufla, na moto wa jahannam Allah Subhanahu wa Ta'ala aliukadiria chini ya ardhi, chini ya ardhi ya saba ndiko Mwenyezi Mungu ameuweka. Kwa hivyo aljannatu darajat wannaru darakat. Allah amejalia janna watu wataingia ngazi zake ni kama marosha hivi. Watu wema watakuwa juu ya wengine, watu wema zaidi juu yao, watu wema zaidi yao juu yao, wema zaidi yao juu yao, watazidiana kidaraja peponi. Na motoni, annasu fiha ala darakat, watu watazidiana adhabu kwa kwenda chini. Mwenye adhabu kali atakuwa chini ya wengine wote, mwenye adhabu zaidi atakuwa chini yake, na mwenye adhabu chini yake. Kwa hivyo adhabu ya jahannama watu watakwenda marindi, rindi la kwanza, la pili, mpaka chini. Kadiri wanazidiana madhambi, watakuwa kwenye marindi ya kuzidiana kwa kwenda chini. Na janna kadiri wanazidiana thawabu na malipo, watakuwa kwenye daraja na ngazi za kwenda juu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia moto wa jahannama kuwa chini ya ardhi, ardhi ya saba, chini huko ndiko Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kiumbe huyo annar. Wa huma makhluqatan, na hivyo viumbe viwili tayari vimeshaumbwa, vipo kwa sasa. Sio kwamba Mwenyezi Mungu atavitengeneza siku ya Kiyama, la. Pepo ipo haki sasa hivi na moto wa jahannama uko sasa hivi. Allah kisha utengeneza, na janna Allah kisha itaandaa, ipo. Allah anajua wataingia ndani yake.
Waqad alima Allahu ta'ala adada ahli aljanna wa man yadkhuluha. Allah jalla jalaluhu tayari ana elimu, ana ujuzi wa wale wa idadi ya watu wataingia janna, wote Mwenyezi Mungu anawajua. Hivi sasa kabla hata hawajatoka duniani, idadi ya watu watakwenda janna fi ilmi llah, hilo kwenye ilmu ya Mwenyezi Mungu analifahamu. Wa adada ahli nnari wa man yadkhuluha, na Allah anaelewa idadi ya watu wataingia motoni, anaelewa idadi yao ni ngapi na kina nani wataingia motoni, Allah anaelewa. Kisha katika mambo ambayo mtu anatakiwa pia aamini, haya yote uyaamini, si mashaka, usina mashaka kwamba hivi Allah anajua idadi za watu watakwenda peponi. Naam. Hivi Allah anajua idadi ya watu watakwenda motoni. Naam. Na ukiwa na mashaka kwenye hilo, imani yako haikamiliki. Lazima uamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu idadi ya wataingia peponi na idadi ya wale wataingia motoni. Katika imani pia ni mtu aamini kwamba annahuma la tafnayani abada, kwamba pepo na moto havitomalizika, havitokwisha. Pepo itaendelea na moto wa jahannama utaendelea, haitakuwa na mwisho. Wataambiwa watu wa peponi, khuludun fala mauta abada, mtaishi milele peponi na hakuna kufa milele. Na watu wa moto wa jahannama wataambiwa khuludun fala mauta abada, mtaishi motoni milele na hakuna kufa huko. Kwa hivyo ni maisha ya daima, utapoyaanza hayatakuwa na mwisho, hayatakuwa na mwisho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha umba janna, kisha umba moto wa jahannam, akisha andaa wataingia katika nyumba zote hizo mbili. Katika imani unayotakiwa kuwa nayo wewe, amini pia kwamba janna na moto wa jahannam havitokwisha, havitojiwa na muda vikamalizika. Muda uliopangwa wa kumalizika ni dunia hii. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea muda maalum wa kuondoka sisi. Ama huko akhera hakuna muda, watakuwa kwenye starehe ni starehe ya milele, na watakuwa kwenye adhabu ni adhabu ndefu. Wale wataikaa kwenye adhabu milele ni wale waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengine wataikaa kadiri atakavyotaka Mwenyezi Mungu, miaka haina hisabu, lakini watakaa mpaka siku Mwenyezi Mungu atataka watoke ndio watoke. Kwa hivyo peponi watu watadumu na motoni watu watadumu. Baqauhuma ma'a baqai llahi abadal abidin, kubaki kwa janna na moto wa jahannam kutaendelea wakati wowote Allah Subhanahu wa Ta'ala bado angali, na wakati wote Allah atakuwepo, pepo itaendelea na moto utaendelea abadal abidin, milele na milele. Pepo haitokwisha wala moto wa jahannam hautokwisha. Wa dahra dahirin, milele na milele janna itakuwepo. Wa Adamu alayhi salamu kana fil jannati albaqiya, na Adam hapo mwanzo alipoumbwa na Allah alikuwa peponi. Allah alikuwa kamuingiza janna, janna ambayo itaendelea kuwepo. Hiyo ndio alikuwemo Adam alayhi salam, wala sio bustani lingine aliyowekwa, la. Adam alikuwa peponi, ndipo Allah alimuweka.
Faukhrija minha, lakini alitolewa peponi baada ma asa Allah azza wa jalla, baada ya yale yaliyotokea yeye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akamtoa Adam na Hawa wakatoka peponi wakaja duniani kwenye daru shaqa, hii nyumba ambayo ni nyumba ya mitihani, ni nyumba ya usumbufu, wakawa wameshushwa na Allah kuja duniani. Kwa hivyo min al-imani bil yawmil akhir, min al-iman au min arkani al-iman, katika nguzo za imani ni kuamini siku ya mwisho. Min arkani al-iman al-imanu bil yawmil akhir, katika nguzo sita za imani ya Muislamu anaombwa kuamini siku ya mwisho kwamba ipo, yaumul qiyama, lazima uamini siku hiyo. Kwa hiyo, kwa sababu siku ya mwisho ni vituo mbalimbali, arasatun mukhtalifa, ni vituo mbalimbali, ina mwanzo siku hiyo na vituo vyake vinaendelea, na ndio ikawa miongoni mwa vituo vya siku ya mwisho aljannatu wannaru, kuamini pepo na kuamini moto wa jahannam, kwa sababu hivi viwili ni katika vituo vya siku ya Kiyama. Yule anayepinga kuwepo kwa pepo, aidha anapinga kuwepo kwa moto wa jahannam, amepinga kuamini siku ya Kiyama, ameipinga nguzo ya ngapi? Ya sita kwenye imani. Ukiwa na mashaka kwamba janna kwani ipo, moto wa jahannama huko, haukuamini nguzo hiyo, basi inakupelekea imani yako ya siku ya mwisho ni dhaifu. Na ikiwa utakuwa hauamini siku ya mwisho, ina maana nguzo zingine zote tano zilizotangulia pia haukuziamini, kwa sababu kuamini nguzo moja ni sawa na kuamini nguzo zote, na kupinga nguzo moja ni sawa na kupinga nguzo zote alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uzito wa kuamini nguzo moja au uzito wa kuipinga nguzo moja ni sawasawa na kupinga nguzo zote alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia nyumba hizi mbili ambayo ni janna na moto ziwe ni nyumba za malipo. Wahuma daral jaza. Allah amejalia pepo na moto ni nyumba mbili amezijenga kwa ajili ya malipo. Pepo ni rahma ya Mwenyezi Mungu, yajzillahu biha man shaa min ibadi, Allah atawalipa watakao katika waja wake kwa kupitia janna. Wannaru iqabu llahi, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu, yuaqibu llahu biha man shaa min ibadi, Allah atamwadhibu kwa moto amtakaye katika waja wake. Kwa hivyo vyote viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuma daral jaza, hizi nyumba mbili nyumba za malipo. Wa dunya daru amalin laysa fiha jaza, na hii dunia hakuna malipo. Hii dunia haina malipo, lakini ni sehemu ya matendo ambayo yatamuokoa mwanadamu. Nafasi yake ya kuyatenda ni duniani. Utapotumia muda wako aliyekujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni muda wa kuzalisha faida, ni muda wa kuzalisha amali itaokufaa wewe utapotoka duniani, basi wewe umetekeleza wajibu ya Mwenyezi Mungu kwako kwenye hii dunia. Ukatumia muda wako wa dunia kwa kujaza matendo yako.
Amali yako. Anna dunia daru amali, kwa sababu dunia ndiyo uwanja wa watu kutenda matendo yao mazuri au mabaya kwa ajili ya kuja kulipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule anayetenda mazuri malipo yake atayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule anayetenda mabaya kinyume pia malipo yake atayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa ni mwaminifu, uamini kwamba hivi viumbe janna na moto ni viumbe Mwenyezi Mungu ameviumba kwa ajili ya malipo kwa waja wake. Wal akhiratu daru jazain wa laysa fiha amal, kama ilivyokuwa dunia ni sehemu ya matendo, hakuna malipo, akhera pia ni sehemu ya maamali, ni sehemu ya malipo. Dunia ni sehemu ya matendo na akhera ni sehemu ya malipo, hakuna amali. Kama haukufanya hapa duniani hauna nafasi, uko ni kwenda kulipwa tu, matendo ni hapa duniani. Kwa hivyo mtu akipoteza muda wake wa dunia hana nafasi nyingine atayekwenda kufanya amali yake. Amali yake ataitekeleza hapa hapa duniani. Uko akhera ni kwenda kulipwa. Ingalao sisi binadamu, ndugu zangu, sheitani wakati mwingine anatufunga macho, tunajisahau ya kwamba hapa duniani sisi, huyu umri aliotuazima Mwenyezi Mungu, mwenye kupata faida ni yule anayeutumia, yastathmiruhu, anautumia muda wake litaati llah, kumtii Mwenyezi Mungu, anautumia muda wake kumnyenyekea Allah, anautumia muda wake kuzalisha matendo, kwa sababu huyu umri ukimalizika hatokuwa na sehemu ya kuzalisha matendo. Allah akikupa miaka 50, ndugu yangu, elewa hii miaka 50 ndiyo itakupeleka janna au ya kukupeleka motoni. Huyu umri, Allah tulinde ndugu zangu, tutumie umri wetu aliotupa Allah kwa yale mema aliyotuamrisha, na tutumie umri wetu Allah aliyotupa wa kutulinda na adhabu ya moto wa jahannam. Tusichezee umri ndugu zangu Waislamu. Watu wengi hujihisi kwamba maadama haumwi, hana lolote, mwili uko sawa, amefanya checking, amemwambia we hauna tatizo. Wallahi anajipa imani kwamba Yesu wa kutoka. Wallahi mtu umepima vipimo vyote na hauna hata homa, hauna hata mafua. Allah akitaka kukuita siku hiyo kwake unaenda, tunakwenda. Si kwamba kuwa kwako na afya njema, kutokuwa kwako na maradhi, vipimo vyako kuwa vizuri, sio dalili kwamba wewe utadumu, sio dalili. Kama mfata mata min ghairi illati, Imamu Shafi katika utenzi wake sema ni wangapi vijana wamekufa bila ugonjwa. Wa kam min saqiin, wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, na ni wangapi wagonjwa wameendelea kuishi milele, wameendelea kuishi muda mrefu, na wale wazima wameondoka. Mtu anabaki hai na yeye ni babu na mjukuu anaondoka. Kwa hivyo ndugu zangu, kutenda matendo yetu ni hapa duniani. Dunia daru amali, hapa duniani ndiyo fasi ya matendo na akhera ni fasi ya kwenda kulipwa. Falmuminuna fil jannati allati uiddat lilmuttaqin, waumini watakuwa kwenye janna ambayo Mwenyezi Mungu ameiandalia wacha Mungu. Janna Allah ameandalia wacha Mungu, na ndiyo itakuwa mustaqarruhum, sehemu yao ya kutua na kufurahia. Walkufaru fi nnari allati uiddat lilkafirin, na wale makafiri Wasiyemwamini Allah hao watakuwa kwenye moto wa Jahannam ulioandaliwa watu kama hao wanayemkufuru Allah. Fahuma daral jaza, hizo ni nyumba mbili za malipo mazuri aidha mabaya. Wa dunya daru amalin laysa fiha jaza, na dunia ni uwanja wa matendo mazuri, hamna ndani yake. Ni uwanja, dunia ni uwanja wa matendo, hakuna malipo duniani. Yule atayetenda hapa duniani ndio amepatia, na yule atakuwa mkavu wa matendo yake amekosea, kwa sababu hapa ndio nafasi ya kutenda, hapa ndio nafasi ya kulimbikiza, hapa ndio nafasi ya kunyanyua daraja yako kwa Allah, na kule unaenda kusubiria kupewa resulta ya yale uliyoyafanya katika siku zako za nyuma duniani. Walaisa fiha amalun, akhira hakuna matendo. Faman lam yu'min biljannati wan nari fahuwa kafirun, mtu ambaye hajaamini kwamba janna ipo na moto wa jahannama upo, mtu hajaamini hayo, yeye ni kafiri. Mwenyezi Mungu atukinge. Allahu akbar. Li'annahu la budda an yashmala al-iman kullama saa fi al-yawm al-akhir. Kwa nini mtu aitwe kafiri? Kwa kukataa kuamini siku ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kama tulivyosema, kuamini siku ya mwisho ni nguzo ya imani, ni nguzo katika nguzo za imani. Na siku ya mwisho ni siku ambayo ina mwanzo siku hiyo, lakini haitakuwaga na mwisho. Ndio maana inaitwa al-yawmul akhir fima ya'uddu an-nas, ni siku ya mwisho kwa yale wanaohesabu watu, wanahesabu leo imefika. Baada ya hiyo leo wataisubiri itaisha lini, haitakuwa na mwisho, haitakuwa na mwisho. Ndio maana yale yote yanayofanyika ndani yake kwenye hii dharfu yanaingia katika kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho. Yote yatakuja baada ndani ya hiyo siku, yote ni katika nguzo ya kuamini siku ya mwisho, kuamini janna, kuamini kwamba pako moto wa jahannam, kuamini kwamba janna ina malaika wanailinda, kuamini kwamba moto ina walinzi wanalinda. Hayo yote ni katika nguzo ya kuamini kwamba siku ya mwisho. Kwa hivyo fahuma daral jaza, hivyo viwili ni nyumba mbili za malipo. Aljannatu daru jazai salihin wannaru daru jazai talihin. Janna ni nyumba ya malipo ya watu wema, moto wa jahannam ni nyumba ya malipo ya watu wabaya. Faman lam yu'minu bil jannati wan nar fahuwa kafir, kama tulivyosema, mtu hakuamini janna na moto, huyo ni kafiri. Kwa hivyo haya yote ambayo tumeeleza yanaambatana na kuamini siku ya mwisho, yanaambatana na kuamini siku ya mwisho. Wa min dhalika aljannatu wan nar, katika mambo ambayo yamo ndani ya siku hiyo ya mwisho ni janna na moto. Ndio maana lazima uamini kwamba vipo. Hadha madhkurun fil Qur'ani fi mawadhi, haya yametajwa ndani ya Qur'ani kwenye nafasi mbalimbali. Falladhi yakfuru bihima au yuawiluhuma Kalqaramitati walbatiniya yuawilunahuma fahaulai kuffarun billahi azza wa jalla. Ule anayekufuru janna, haamini janna, hakubali kuamini janna, hakubali tayib, au anaipa tafsiri janna kwa maana nyingine kwamba hakuna pepo, eti kuna watu wataenda peponi, hamna. Malipo ni hapa hapa duniani. Ukiwa mtu mwema, Mwenyezi Mungu anakupa starehe, ndio inakuwa malipo yako. Ukiwa mtu mbaya, Mwenyezi Mungu anakupa adhabu hapa hapa duniani. Kuna wale imani yao ni hivyo, wanaleta tawili ya namna hiyo, wanafasiri kwamba janna ni ile raha utakuwa nayo na moto ni ile shida na balaa utakuwa nayo. Hao ni wakafiri wanaitikadi kama hiyo, kama makaramita na batiniyin. Karamita ni aina katika aina za Mashia, na hivyo hivyo albatinia ni katika aina miongoni mwa aina za Mashia, wale ambao wenye kushikilia sana na kukaza sana wanaitwa albatinia. Ni katika makundi ya Kishia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuhifadhi na uhifadhi Uislamu na makundi haya. Ni makundi mabaya sana Mashia, wallahi. Ni makundi mabaya sana, kwa sababu madhara ya umma wa Kiislamu kwenye historia nzima ya Uislamu, waliokuwa nyuma ya kuudhuru Uislamu zaidi ya makundi yote ni Mashia. Ni Mashia. Linalosikitisha ni kuwaona leo Waislamu wanajidai wao ni Ahlu Sunna, wanataka kujigamba au kuyaweka mambo walioyaanzisha Mashia na wao wanajiitia kwamba ni ya Kiislamu, kama kusherehekea kuzaliwa Mtume Muhammad. Mashia ndio walianzisha, Mashia ndio walianzisha kwa kuwakopi Mayahudi na Manaswara. Walianzisha kuzaliwa kwa Nabii Isa, na wao wakazua kuzaliwa kwa Nabii Muhammad sikukuu. Haya yalianzishwa na Mashia baada ya karne 4 au karne 3 kupita baada ya Mtume Muhammad, wanaanza hicho kitu. Alafu leo tunasema ni katika mambo ya Kiislamu. Mambo ya Kiislamu gani? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hilo ni katika uzushi ambao waliuleta hao. Halafu tena uzushi huyo waliuleta kwa malengo, waliuleta ili wapate nafasi ya kutukuza uzao wa maimamu wao. Kwa hivyo hawawezi kudai kwamba wanatukuza uzao wa maimamu wao na hawajaweka siku ya kumtukuza mtume, ndio wakaweka hiyo, waila hawana heshima yoyote kwa mtume wao. Kuna nukulati au maandishi ya ndani ya vitabu vya Mashia wanavyomtaja mtume, subhanallah, hawezi kuamini hao Waislamu. Kwa hivyo hawana heshima wala huruma yoyote kwa mtume wao. Kwa hivyo waliyaweka yale ili wapatie kikupandia jinsi wataweka na wao masikukuu ya kuzaliwa maimamu wao wayatukuze. Kwa hivyo haya makundi wana tawili, wana mabadiliko, wana tafsiri wanaileta kwa kufasiri janna ni nini na moto ni nini. Sio kwamba ni hizo nyumba ameandaa Allah watalipwa watu wa akhera. Wao wanafasiri kwa maana zingine, walikuwa wanafasiri kwa maana zingine. Kuna tawila batila nyingi sana ambazo ukizisikia Muislamu hauwezi hata ukakubali. Mfano, miongoni mwa tafsiri zao ya aswala wanasema ni kumtii imamu. Sawa, ni kumtii imamu, wala sio hii swala tunasali. Hii swala tunasali sema ni sala ya watu wadogo wadogo, lakini wewe ukishamtii imamu tu basi umeenda peponi. Uswali usiswali, wewe utaenda peponi. Hao mabatini hao. Kwa hivyo ndugu zangu, fahaulai kufaru billahi azza wa jalla, hao ni makafiri wanamkufuru Allah jalla jalalu. Fala budda min al-imani bil jannati wan nar, lazima kuamini kwamba janna ipo na unaitumikia. Unaamini moto uko na unaokopa, Unaokopa, unaishi na kuokopa. Usiishi na kuwa hauna uoga na moto wa jahannam, hautakuwa mwenye kujua, hauamini kwamba upo. Lakini ukiamini kwamba moto upo, ukaamini janna ipo, lazima uitumikie na lazima uokope moto. Hiyo ndio la wazi. Akasema mtu mimi naamini kwamba janna ipo na analala na hatumiki jambo lolote la kumpeleka janna, anasinzia kabisa. Anaamini moto upo na haukimbii, sababu za kuingia motoni anazidi kuingia ndani yake. Kwa hivyo huyu mtu atakuwaje anadai kwamba ameamini moto upo, na yule atakuwaje anaamini kwamba janna ipo na hajafanya sababu ya kuitafuta? Kwa hivyo kuamini kwamba janna ipo haitoshi, lakini unabidi uamini kwamba ni nyumba zipo kiuhakika, sio mise en scène, sio vitu wenye viko khayali. Mtu unavifikiria kindoto ndoto, ni nyumba zipo, zipo maujudatani, Allah kaziweka, zipo hakikiyatani, zipo kabisa, sio kwamba ni mambo mise en scène ambayo mtu unahisi kama vile sinema. Hapana, janna ipo na naru jahannama ipo hakikatan, ukweli. Darul muttaqin wa darul lilkafirin. Darul lilmuttaqin, ipo nyumba ambayo ni ya wacha Mungu, ni janna. Hiyo nyumba ambayo Allah ameita nyumba ya wacha Mungu ni janna. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad wal aqibatu lilmuttaqin. Allah ameisema hiyo nyumba akhira, pepo. Allah anasema tumeifanya, tumeiandaa kwa ajili ya wale wasiotaka kujinyanyua hapa duniani. La yuriduna taali, hawataki kujiweka juu. Hii neno taali ina maana nyingi sana. Miongoni mwa maana taali, ay la yataalauna ala shari'i llah, hawawi juu ya sheria ya Mungu. Hapana, sheria ya Allah kila siku iko juu yao, hawakuna siku watakuwa juu ya sheria. Bimaana kile chenye Allah amesema hawawezi kukizidi hata kidogo, maadama Allah amesema sam'an wa ta'a. Hao ndio Mungu asema naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwa, hawataki kuwa juu ya sheria ya Allah duniani. Lolote lile Allah ameweka, wao wako chini, liwapate, liwachukue, liwakamate, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio mwalimu wa watu, ndio kipenzi wa Allah, na yeye alikuwa chini ya sheria, chini ya sheria. Ambe enyi watu, nidaini haki zenu leo, ni gani na vya kukupeni nikupeni, nidaini haki zenu leo, niko na vya kukupeni niwape. Msisubiri siku ya Kiyama, hiyo siku hakuna mali wala hakuna cha kutoa. Hapa hapa duniani mnidai haki zenu ili niweze kukulipeni. Kwa na yeye anajua yuko chini ya sheria, akitoka duniani na haki ya watu hatakuwa na cha kulipa huko. Wadaru lilkafirin, na kuna nyumba ya wale wenye kukaidika, kufar, wanaandaliwa au Allah amewaandalia nyumba ambayo itakabiliana nao kwa ukaidi wao na ukafiri wao na kuwa kwao mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huma baqiyatan, hizo nyumba mbili, janna na moto wa jahannam, haviishi, vitaendelea kubaki, vitaendelea kubaki. Ukiingia utakaa muda ulioandikiwa na Allah. Kama ni wale waliandikiwa milele, utabaki milele huko. Allah tulinde. Kama ni wale waliandikiwa kukaa muda, watakaa humo, kama sema khalidina fiha ahqaba, watakaa humo hikbu, hazina hisabu.
Miaka haina hisabu, mingi sana, hata zaidi ya unaona mchanga wa bahari, idadi ya mchanga wa bahari, kama alivyosema Umar, kuna watu watakaa ndani ya moto wa jahannama idadi ya mchanga, yani siku zao na umri wao na miaka yao motoni ni idadi ya mchanga wa bahari. Thumma yati yaumun yakhrujuna minha, kisha itakuja siku watoka wale walikuwa na kachembe chembe ka imani ngalau kadogo. Idadi ya mchanga wa bahari, siku sawa na idadi ya mchanga wa bahari. Unadhani siku ngapi? Kiasi gani? Beni moja ikimwaga pale, tukamchukua Bwana Juma akaa hapo, tuchagulie chambo hizi punje za huyu mchanga, inshallah tujue idadi yake mpaka siku utakufa au utaimaliza. Beni moja umemwaga pale. Sasa Bwana Juma kaa hapa, tuisabilie hizi punje za huyu mchanga, tujue hii beni imo ndani yake punje ngapi za mchanga. Yaani utahesabu mpaka siku Mwenyezi Mungu anakuita, haujamaliza hesabu ya huyo mchanga, yule ujue zimo punje ngapi. Sasa kadiria yule mtu ambaye ndio ataambiwa siku zake za kuishi jahannam ni idadi ya mchanga wa bahari, na huyo ni hafifu kuliko yule mwenye ataishi abadal abidi, ule mwenye ataishi milele, huyo hakuna siku atatoka. Lakini huyu kadiri ya miaka itaishi, lakini baadaye, baada ya miaka ambayo si hatuwezi kujua hesabu yake duniani, itafikiaga siku atoke kwa ajili ya ile imani yake ndio walikuwa nayo. Ala kuli hali, ndugu zangu Waislamu, janna itaendelea kuwepo na moto wa jahannama utaendelea kuwepo. Halafu hizi nyumba mbili maujudatani ana, hivi zipo, sio kwamba Mwenyezi Mungu atazitengeneza siku ya Kiyama, ziko tayari, zinaandaliwa, uiddat, zinaandaliwa kwa sababu watu wema wanaandaliwa mahala pao watafikia. Na hii ni moja katika huruma na mapenzi ya Allah kwa waja wake wema, na watu wabaya nao pia wanaandaliwa mahala pao watafikia. Hii ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wema wanaandaliwa sehemu na watu wabaya wanaandaliwa sehemu. Makhluqatani al'an, sehemu hizo zishaumbwa. Wabaqiyatani la tafnayani, na zitabakia na hazitokwisha. Katika dalili za kuonyesha kwamba hizo sehemu ziko mpaka sasa ni yale maneno Mwenyezi Mungu anasema uiddat lilmuttaqin, uiddat lilmuttaqin, janna imeandaliwa kwa wacha Mungu, janna imeandaliwa kwa wacha Mungu, na moto uiddat lilkafirin, umeandaliwa kwa wenye kumkufuru. Bi maana ni kitu tayari kipo. Usije ukafikirie kwamba Mwenyezi Mungu atauumba au atautengeneza moto wa jahannama hizo siku au ataitengeneza janna hizo siku. Hapana, tayari janna ipo hivi, janna ipo. Wa kalimatu uiddat, kalimatu uiddat, ili neno imeandaliwa kwenye janna au kwenye moto, dalilun ala annaha mawjuda, ni dalili kwamba hicho kitu kipo, wa muaddatun, na kimetayarishwa. Walaysa maanahu annaha tukhlaqu fima ba'd, sio kwamba eti itaumbwa kama tulivyosema, ishaumbwa iko tayari. Bidalili anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhakara ashiyaa tadullu ala wujudi aljannati wan-nar. Kwa ushahidi, kuna vitu Mtume alayhi salatu wassalam alivitaja vinaonyesha kwamba janna iko tayari leo na moto wa jahannama uko tayari leo. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, na Abdullah ibn Umar Allah pia amridhie. Masahaba wawili wamepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Mtume alisema inna shiddatal harri min fayhi jahannam, inna shiddatal harri min fayhi jahannam, hakika joto kali mnalolipata hapa ardhini ni mfuke wa moto wa jahannam, ni mfuke wa moto wa jahannam. Hii joto tunalisikia, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ameipa, amejalia jahannam itoe mfuke kidogo. Tayari mtu ukiwa anachemsha maji kisha tayari amechemka kule, unafungua kidogo ule mfuniko, ule mfuke unapanda juu. Kwa hivyo jahannam inapokuwa imechemka ndio mfuke wake tunapata hili joto hapa duniani. Na haya maneno Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia maswahaba wakati walipokuwa wanataka kuswali salatu dhuhuri, wakati wa jua kali sana, saa 6 vile, akasema abridu bisala fa innal harra min fayhi jahannam. Jamani, subirini sala yetu muisogeze mbele kidogo. Saa jua lipo katikati ya mbingu, joto linakuwa kali, sogezeni kidogo ili yaani ardhi ipoe, kwa sababu joto kali hili ni mfuke wa moto wa jahannam. Kwa hivyo kitu kitatoa mfuke na hakika lazima kikitoa mfuke kipo. Kwa hiyo hadithi ni dalili kwamba jahannama ipo. Wakala fi shiddati albard, akasema tena Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ameipokea Abu Huraira pia na imepokelewa na Bukhari na Muslim. Mtume akasema kwenye shida ya baridi, ule wakati baridi ni kali, jaala Allahu li jahannama nafasain, nafasan fi saif wa dhalika aharru ma tajidun, wa nafasan fi shita wa dhalika shiddatul bard fahuwa min zamhariri jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia moto wa jahannam uko na wakati kati mbili za kupumua. Moto wa jahannam una nyakati mbili za kupumua. Unapumua mara ya kwanza wakati wa kipwa, na ndio ile joto mnaisikia wakati wa kipwa. Unapumua pia wakati wa masika, ndio ile baridi kali mnaisikia, kwa sababu motoni kuko joto kali na kuna baridi kali. Kuna baridi kali ambayo itamtetemesha mtu na kumkausha, inaitwa zamhariru jahannam. Ni baridi ya kugandisha ndani ya moto wa jahannam. Kwa hivyo wakati wa baridi, wakati wa masika, jahannama inapumua baridi, tunapata baridi kali. Na wakati wa kipwa, jahannama inapumua joto kali. Kule kwenye nchi za Waarabu kuna joto lakini fulani unatamani ardhi ipasuke ufichane, joto kali. Na ikija wakati wa baridi, kuna baridi subhanallah, unatamani ujifunike nguo za dunia nzima. Kwa hivyo ndio Mtume alayhi salatu asema ni wakati jahannama inapumua, kipwa na masika. Fadalla ala annahuma mawjudatan, hiyo ikaonyesha kwamba viumbe hao wawili janna na moto vipo. Waljannatu kadhalika mawjuda a'adda Allahu lilmuttaqin wa wakala bihima malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia janna ipo, aliijalia iwepo kwa ajili ya wacha Mungu na akawakilisha malaika wa kulinda nyumba zote hizi mbili. Janna ina walinzi wanailinda, na jahannama ina walinzi wanailinda. Wa fi hadithi Ubada ibn Samit, katika hadithi ya sahaba Ubada ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume alisema kuhusu fadhila ya mtu atayetoa shahada, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Hadithi hii, hadithi ambayo ilipokelewa na Ubada ibn Samit pale Mtume alikuwa anaonesha fadhila za la ilaha illa Allah. Anasema atayeshuhudia kwamba hakuna mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, na akashahidia kwamba Isa, Nabii Isa alayhi salam, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, na pia Nabii Isa ni kalima ya Allah, ni neno Allah alisema akaliweka kwa Maryam, kun fayakun, na likawa wakati huyo. Wa ruhun minhu, Nabii Isa ni roho kutoka kwa Allah. Wa anna aljannata haq, akakubali huko kwamba pepo ni haki, wa anna an-nara haq, na moto ni haki. Akikubali hayo yote, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al-amal, Allah atamuingiza peponi kwa matendo yake yote atakuwa nayo. Kwa hiyo itikadi ataikuwa nayo. Kwa hivyo ushahidi hapa, Mtume anasema mtu akiri janna ni haki na moto ni haki. Na katika kuanza swala za usiku, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasema waliqauka haqqun wa wa'duka haqqun waljannatu haqqun wan naru haqqun. E Mola, nakiri kwamba kukutana na wewe ni haki, nakiri kwamba ahadi uliyotuahidi ni haki, nakiri kwamba janna ni haki, nakiri kwamba moto wa jahannama ni haki. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuqiru mu'tarifan, anakiri huku akitambulisha haya kwa Allah. Na hivi inatakiwa Waislamu, mtu huo unakiri, kuendelea kukiri lile ambalo umeliamini ni dalili ya kulithibitisha rohoni. Kuendelea kukiri kile ambacho umekikubali moyoni ni dalili ya kukikomaza. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam kuna dua alikuwa anasema ikaitwa ni sayyidul istighfar, kwa sababu anakiri yale ambayo mtu amekwisha yaamini, kisha wewe unayakiri. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii inaitwa ndio dua kubwa ya kumwomba Mungu msamaha, sayyidul istighfar, bwana wa msamaha. Ni kwa nini? Kwa sababu ndani yake unakiri yale umekwisha yaamini, lakini kila mara unaendelea unayatamka. Allahumma anta rabbi, e Mwenyezi Mungu, wewe ni Mola wangu na kuamini wewe ni Mola wangu, khalaqtani, ni wewe ndio umeniumba, wa ana abduka, mimi ni mtumwa wako, ni mja wako, wa ana ala ahdi, na mimi niko kwa ajili ya kuheshimu na kutekeleza yale umeahidi, wa wa'dika mastata'tu, na niko tayari kukubali yale uliniahidi na kuyatumikia kadiri nitavyoweza. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, na kuomba Mola unikinge na shari ya yale niliyoyatenda na kuyafanya kwa mikono yangu. Abuu bi ni'matika alayhi, nakiri kwamba neema zako kwangu ni nyingi, neema zako Allah kwangu ni nyingi. Wa abuu bidhambi, na nakiri madhambi yangu kwako ni makubwa. Faghfir, nisamehe Mola wangu, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, Hakuna wa kuwasamehe watu madhambi yao ila wewe. Hii Mtume alikuwa anaita kama ni sayyidul istighfar, lakini nani anahifadhi? Watoto wetu wanahifadhi listi ya wacheza mpira wote, lakini kuwa na muda wa kuwahifadhisha haya hamna. Allah tustiri na atulinde na atujalie tuwe ni wale watu ambao wanajituma na wanajisukuma kwa yale yatakayowapelekea kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka adhabu na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah anasema katika Qur'an, kuna aya Allah anasema yauma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Je, hii sijda ambayo wataambiwa itakuwa ni wakati wa siku ya Kiyama kwenye zile vile vituo vile. Sa hiki kitendo chao hiki kwa wale wenye labda wataweza kusujudu hakuna malipo, na wale wenye watashindwa hakuna, si wao kwanza hapa ni kama adhabu wanapewa. Na tumeambiwa kwamba aljanna darul jaza wan nar darul wad dunya darul amal. Naam.
Akhira hakuna matendo, ndugu zangu Waislamu. Akhira hakuna matendo. Uko siku ya Kiyama hapatakuwa matendo, lakini hiyo ni tajiz, tajiz wa tayis, tajizun wa tayis. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia hawa watu wao wenyewe wakate tamaa ya kutofaulu binafsi yao. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhi, Allah atawaonyeshea matendo yao kwamba ni majuto wao wenyewe, ili wajikatie kesi. Unajua kumwacha mtu yeye mwenyewe ajikatie kesi inampa uchungu zaidi ya wewe kumkatia kesi. Eh bwana, wewe muhalifu, ataona umenionea. Patakuwa kitu kama labda nimeonewa, pengine hii hukumu nimekatiwa sio. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anataka wajikatie kesi wenyewe ya kwamba sisi hatuna kufaulu, ndio wataitwa watu wasujudu. Na hii sijida sio ya ibada, ni tajiz, kuwashindishwa, yani washindwe kufanya na hawataweza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ile migongo yao wataijalia kuwa kama chuma. Huyu mgongo leo kama Allah ameufanya hivi, uko na mafsal, Allah ameujalia uko na viungo vya kufanya nini, vya kucheza, kuyumba na nini, lakini wao migongo yao itakuwa chuma kama vile mti. Kisha uambie mti uiname hivi, utaweza? Ha? Mti umesimama, kisha uambie nataka wewe mti uiname hapo hapo mbele yako, mti utaweza? Hautaweza. Sasa wao Allah subhanahu wa ta'ala atawafanyia malipo kama vile vile walimdanganya duniani au walimchezea sheri duniani. Waliambiwa msujudie Mwenyezi Mungu akamkaidikia. Sasa Allah atakuonyesha kwamba kitachowaponya hiyo siku ni sijida. Mkisujudu tu mtapona moto wa jahannam ule. Nyinyi mkiweza kusujudu tu mnaenda peponi. Lakini huku mgongo hauna hii aya ambayo ulikuwa nayo, mifsali ya kugondama nini hawana. Sasa ile sijida itawezekana vipi? Kwa hivyo hapa Allah anataka wajikatie kesi wenyewe, kwa sababu pepo ndio hiyo na moto ndio huyo. Dawa hapa ni kile mlishindwa kufanya duniani, ambayo ilikuwa mkimsujudia Allah tayari. Sasa mkiweza kusujudu hapa janna mwende. Sasa watashindwa kusujudu wale watu, kisha yale majuto na hasra itakuwa ni ngumu kwao zaidi ya kuwa Allah ndio angewakatia kesi. Ndio hiyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akusema hayo kwamba atawapa amri wasujudu, lakini hiyo itakuwa ni kuambiwa ili kuwakatisha tamaa na kuwapelekea wajute wao wenyewe bila kukatiwa kesi. Wallahu a'lam. Naam. Salam.
Mimi na maswali matatu. Maswali la kwanza, Nataka kuulizia kuhusikana na hili neno umesema kuwa Allah anajua idadi ya watu wa motoni na peponi pia anawajua. Sasa nimependa kuulizia, je, ni yapi mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu apupie kutenda ima dua au matendo ya ili yambebe peponi? Alafu swali la pili, kuna sehemu sikuelewa hapa, hii hadithi jaala Allahu li jahannama nafasaini. Hii hadithi sikuielewa. Alafu swali la tatu nimetaka kuulizia kuhusu musabaka. Je, kuna dalili yoyote zama za mitume wamekuwa wanafanya misabaka kuwa sio bida? Je, ni bida au sio au ni sio?
Naam. Ama hilo la kwanza la nini mtu atende iwe wepesi kwake kuingia janna, yaani kitu gani chepesi ambacho mtu akikitenda kitakuwa sababu ya kuingia peponi. Hili swala ni swala tunalivyoliona ni swala ndogo tu kilisikia, lakini swala kubwa. Ni kama mimi niulizwe kivyangu na wewe uulizwe ufanye nini ili upate janna, na yeye afanye nini ili aipate janna. Haya maulizo yalikuwa mengi kwa Mtume, yalikuwa maulizo mengi kwa Mtume kwa shakli kama hiyo. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anayajibu maulizo haya. Wakati fulani jibu likawa moja, wakati fulani jibu likawa tofauti na alivyomjibu mwingine, kutokana na hali ya yule aliyeuliza na upungufu wa yule aliyeuliza kwenye jambo fulani. Akija kumuuliza Mtume sababu ya kwenda peponi, Mtume anaona lile lenye ule ni mpungufu kwalo, analimtajia ili yule alifanye awe ni mtu ambaye ataingia peponi. Sawa. Lakini kwa jumla kwamba sababu za kumfanya mtu aingie peponi, kwanza ni la ilaha illa Allah. Mtu akiri, akubali kwamba hakuna mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, halafu atembelee hiyo, atembelee shahada hiyo katika maamrisho na katika makatazo, atembelee shahada mpaka afe na hali yuko kwenye shahada, afe na hali yuko kwenye itikadi yake salama, afe na itikadi iliyokuwa salama, haikuingiliwa na aina mbalimbali ya magonjwa yanayoharibu itikadi, ambayo ni ushirikina, ambayo ni bid'a, uzushi katika dini. Aepukane na hayo mambo ambayo yanakuja kujarhi na kuharibu itikadi ya mtu. Halafu kudumu kwenye faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kudumu kwenye faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala bila kuzipuuzia. Usipuuzi aina yoyote ya faradhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni faradhi za swala au ni faradhi za zaka au ni faradhi ya saum au ni faradhi ya hija. Usipuuzi chochote, kwa sababu kuna mtu ambaye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliposema mashahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa aqama as-sala wa ata zaka wa hajja, akataja hizo nguzo za Kiislamu, atashuhudia haya basi huyo ataingia peponi. Ule sahaba akasema, ya Rasulallah, na kuahidi la azidu ala hadha wala anqus, mimi naenda, mimi sitopunguza chochote katika haya na sitoongeza chochote. Akaenda na moyo kuyatekeleza. Alipoondoka akasema, aflaha in hadha in sadaq, huyu atafaulu ikiwa atakuwa mkweli wa yale amesema. Maki alienda na azma ya kuyashika yale Mtume amemwambia, atafaulu ikiwa ni mkweli kwa yale amesema. Kwa hivyo ikaonyesha kwamba yale mambo ya msingi katika faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya shahada, Hayo ni msingi wa wewe kufaulu kuja kwenye janna. Kwa hivyo kitu kikubwa Muislamu kupigania ni kupigania uwe na itikadi iliyo salama, uwe na itikadi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uwe na itikadi ya masahaba wa Mtume, uchukue dini yako kwao, usichukue dini yako kwa asiyekuwa masahaba wa Mtume. Wao ndio taa lako, mwangaza wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha kwamba ukiwa utachukua itikadi yako na mafunzo yako ya dini kwa asiyekuwa mtume na kwa asiyekuwa maswahaba, uko unakoelekea ndio Mungu atakuacha uelekee. Nuwallihi ma tawalla, tutamwacha huko huko alielekea, wanuslihi jahannam, alafu tutakuweka katika moto wa jahannam. Kwa hivyo kuwa katika itikadi salama, halafu utekeleze faradhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati wake na kwa kuziheshimu na kwa kuziokopa na kwa kunyenyekea, ukweli wa kunyenyekea. Hiyo ni sababu ya kwanza kubwa ambayo ni sababu wujudi, sababu ya kuwa nayo, alafu uwe na sababu kile usichokuwa nacho, ambayo ni sababu al-adab ya kupigana nacho, ni kupambana na kuepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuharamishia, sawa yawe katika maneno au katika vitendo, kupambana nayo ambayo Mwenyezi Mungu aliharamisha, uepukane nayo. Kisha kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Allah akikujalia ukapita kwenye njia hiyo, insha Allah utakuwa umeandaa sababu na njia zitakayokufanyia wepesi kuingia katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ama kuhusu hadithi, nafasaini pale ni aina mbili za kupumua. Nafas. Ja'ala Allahu li jahannama nafasaini. Allah alijalia moto wa jahannama una nyakati mbili za kupumua, ambao ni wakati wa kipwa jahannama inapumua, ndio ile joto tunalolisikia, na wakati wa masika jahannama inapumua, ndio ile baridi tunasikia, azamharir. Na zamharir ni shiddatul bard, zamharir baridi kali. Na musabaka, unakusudia musabaka wenye kitu gani? Musabaka wa Qur'ani au ni au kwenye hadithi au nini? Ili ulizo, najua kwa nini ameliuliza. Najua kwa nini ameuliza hili ulizo. Unajua ndugu zangu, mfamaji hakosi kutapatapa. Wale wanaoambiwa kwamba kusherehekea siku ya kuzaliwa mtume ni bid'a, huwa wanatafuta tu vitu halafu wanatuleta kama hoja ya kutetea batili yao. Si tayari hawana dalili, na atakuwa mjinga mkubwa kabisa, jahil murakkab. Mtu ataleta aya ya Qur'ani eti inatoa ushahidi wa kusherehekea kuzaliwa kwa mtume. Huu ni jahil murakkab. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani iliteremka baada ya miaka 397 ndio hilo jambo linazuka. Utapata aya kulizungumzia kweli? Utapata aya kuzungumzia au hadithi ya kuzungumzia hicho kitu? Billahi alaikum, sitakuwa tunadanganyana. Ikiwa Mtume alayhi salatu wasallam amefariki, maswahaba wameishi wakafariki, bali matabiini maima wote, ama imamu Shafi, imamu wote walikufa, hivyo vitu havipo. Wote walitoka duniani, hivyo vitu havipo, vikaja kuzunguka huko. Hivi kweli utatafuta dalili ndani ya Qur'ani hicho kitu? Baba alifariki baada ya miaka kama mia ngapi, mtu aje anajinasibu ule baba aliyekufa ndio mzazi wangu, watu watakuona unaeneza. Kwa hivyo hakuna dalili kwamba hii ni aya au hadithi ndani ya Qur'ani yastashhidu bihi au biha, ataitumia kama hoja ya mimi napandia hapa yani kama ushahidi wa lile ambalo nalolitetea, kama kweli yeye ni mkweli, isipokuwa ni kubabia babia tu. Sasa walipokosa dalili au ikikosekana dalili, wanachanganya vitu. Ndio ukichanganya vitu kwa mtu unamuonyesha yule asiyeelewa kwamba uko kwenye haki, wanawachanganya watu. Sasa ndio wanazua hayo mambo. Mnafanya musabaka Qur'an, Mtume alifanya, si bid'a. Hilo moja. Mnaweka mikro msikitini, Mtume hakuweka mikro.
Mnaweka matapi misikitini. Hivi vyote vinaletwa kama sababu ili tukikiri kwamba hivi vitu vipo, wanatafuta nini? Bidaa hasana. Wao wanaleta hayo kwa kutaka watafute kuna bidaa nzuri. Haya yote mmeyazua nyinyi. Kwa hiyo hiyo ni bidaa nzuri, na sisi tumezua kusherehekea na kufurahia uzao wa Mtume ni bidaa nzuri. Ndio malengo ya kutafuta hivyo, na si kweli. Sisi tulipojenga msikiti kupamba hivi, hawakukwambia kwamba huyu msikiti ni lazima uswali ukiwa na hii hali, ukiwa na hizi karo tutaswali, hauna tutaswali, tukiwa na hizi tapi tutaswali, hatuna tutaswali. Kwa hivyo hizi karo na manini hizi ni maswali, ni maswali, ni vitu ambavyo vinaenda vinabadilika sawa na wakati. Zamani wakati wanajenga nyumba ya msonge ndio nyumba ziko wakati huyo. Leo watu wamejenga nyumba kubwa kama hizi, tunajenga na sisi mfumo huyo. Kwa hivyo zamani watu wamepanda ngamia kwa kwenda hija, na Mtume akapanda ngamia, zimekuja ndege na meli, watu wamepanda meli na ndege. Sasa mbona wanapanda ndege si wanaenda Maka na wana hivi ni vitu ambavyo vitu vinabadilika. Hivi sio ainul ibadat, sio kwamba hivi vitu ni ibada, lakini ni vifaa na vyombo vya kutumia. Zama fulani watu walifua miti wakatoa nguo. Leo tunavaa nguo ambazo zinakuwa na sambamba na wakati wetu. Kwa hivyo haviingii katika mlango wa ibada. Hivi ni maswali, na hizi maswali vifaa vinakwenda vinabadilika wakati baada ya wakati. Kwa hivyo hivyo haviingii kule. Kwa sura kama hii, ikiwa ni kwa upande wa hivyo ambavyo kwanza nimetaja, haviendi kule. Ama kitendo cha kukaa tunasema tunafurahia kuzaliwa Mtume, nyie mnakihesabu nini? Ibada. Hichi kitendo kama ni ibada, kama ni kitendo ibada kwa hilo jina, lazima kingelikuwepo wakati wa Mtume, kwa sababu sio kitu kipya hiki ambacho kitaendelea kuwepo. Lazima kingelikuwepo kwa sababu ni kitendo cha kujisogeza kwa Allah, lazima kingelikuwepo. Maadama kilikuwepo ni kukaa. Mtume alikuwa amezaliwa, watu kufurahi kama amezaliwa ni jambo lingewezekana. Kwa kuwa lingeliwezekana kufanyika zama zile na halikufanyika, ukilifanya umezua. Lakini mikro haipo zama zake, haipo. Sawa. Na kwa kuwa sisi hatuitumii kama mikro ni ibada, inatusaidia kufikisha sauti kwenye ibada tulionayo. Basi ibada ni kitu kingine na kile ni chombo tu kinatumiwa kwa sauti. Hatujazua ibada, hapana, ni chombo kimesaidia kupeleka sauti. Kwa hivyo hiki ni maswali. Maswali zinapatikana kila zama na zinabadilika kwa kila zama. Ama musabaka wa Qur'ani tukufu haukusudiwi musabaka kama musabaka kama ibada, lakini yanayokusudiwa kwenye musabaka ni mambo mengine. Sawa? Yaani ule musabaka sio ibada, lakini wanachokusudia nyuma ya musabaka ni mambo mengine ambayo ni Qur'ani ihifadhike, watu wahifadhi kitabu cha Mungu, na watu wakihifadhi kitabu cha Mungu ni ibada. Kuhifadhi kitabu cha Allah ni ibada. Kuhifadhi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni manufaa kwa watu, ni ibada. Kwa hivyo kuwaweka watu au kuwawekea watu mashindano ili wahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu na kuwapa zawadi kwa hilo, hatuiti kwamba hiki kitendo ni ibada, na hakuna wanachosema kwamba ni ibada jamani. Lakini ni al-aunu ala hifdhi kitabillah, ni msaada unayewasaidia watu kuhifadhi kitabu cha Mungu. Kwa sababu wakati ule mtu akienda kwenye yale mashindano atakuwa amehifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu, na akiwa amehifadhi tayari ametekeleza ile ibada sasa anayetakiwa Muislamu kuhifadhi. Kile ndio kinachokusudiwa. Ama musabaka kama musabaka ni chombo kinatumiwa ili watu waweze kufikia kwa nini kuhifadhi Qur'an. Sasa kuna tofauti ya hivyo vitu viwili, kukusudia kitendo chenyewe ambacho ukakiita kama ni hicho ndicho ibada unaifanya wewe, sawa, Na kitendo kitu ambacho ni kinakusaidia kufika kwenye ibada. Alafu kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwapa watu daraja kwa sababu ya maneno ya Mwenyezi Mungu lilikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwapa watu daraja kwa sababu ya maneno ya Allah ya Qur'an lilikuwa zama za Mtume, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Mtume anasema awaswalishe watu ule anayewazidia kusoma Qur'an. Kwa Allah akajalia, Mtume akajalia katika dalili za mufadhala mtu kuwatangulia watu kuwasalisha akiwa anasoma zaidi ya wengine Qur'an. Fa in kanu fil qira'ati sawa, ikiwa wote kwenye Qur'ani ni sawa sawa, fa'alamuhum bisunna. Mtume akaleta kitu kingine kitachomtanguliza mmoja wao mwenye anamzidi mwingine kuhifadhi sunna za Mtume, hadithi za Mtume. Sawa, wakilingana kuhifadhi hadithi, Mtume akaleta kitu kingine, fa aqdamuhum hijran au silman, kwenye riwaya nyingine, yani yule aliyehama kabla yake kutoka Maka kwenda Madina, ule aliyehama kabla mwingine, huyo ndo atangulie. Wakiwa sawa, aliyetangulia kusilimu kabla mwingine. Wakiwa sawa, mkubwa kiumri kuliko mwingine. Unaona, Mtume akaenda anatoa sababu za mufadhala, namna ya kuwatanguliza watu mbele ya wengine. Ikiwa katika sababu za kumtanguliza mtu kwa mwingine Qur'ani, Mtume alayhi salatu wassalam, wameuliwa mateka, wameuliwa maswahaba vita ya Badri, maswahaba waliokufa, ikachimbwa mashimo makaburi ya kuwazika, walikuwa wanawazika watu saba kaburi moja. Mtume alayhi salatu wassalam anawauliza maswahaba waliokuwa pale, hawa mauti wako hapa, ayyuhum aktharu Qur'an, nani amesoma Qur'ani? Mwa mlikuwa mnawajua ndugu zenu, nani alikuwa na kiwango kikubwa cha Qur'ani kuliko wenzake? Wakimwashiria huyu, Mtume anamwanza upande wa kibla, sawa. Kisha wa pili, nani alikuwa kumfuata huyu? Anafuatisha. Wakawa wanawazika watu saba kwenye shimo moja juu, wazike idadi kubwa. Kwa ule mwenye kuhifadhi akawa mbele, wa chini yake anafata, wa chini yake anafata mpaka wote saba. Wakimaliza wanawefunika mwanandani, wanaweka udongo. Ikiwa Mtume alifikia kufanya mufadhala kwa maiti wa Kiislamu wakati wa kuwazika kwa ajili ya Qur'an, ikiwa mtu leo atawapa watu mashindano kwa Qur'ani ili akayim aone uzito wa kuhifadhi kwao ili waendelee kuhifadhi Qur'ani, utaliwekaje kwenye bid'a hii? Si hatulikusudii hilo kama ni ibada, lakini tunalikusudia kama sababu ya kuwahifadhisha watu kitabu cha Mungu. Wallahu a'lam. Naam. Ndio.
Labda naligusia hapo katika musaba.
Nini? Musabaka. Naam.
Hivi ikiwa utahifadhi kwa lengo la kufanya
Hauna thawabu. Hapo tena ndio inakuja swala. Wewe hauhifadhi kwa lengo la musabaka. Musabaka ni kitu kinatokea kuwashajiisha, kuwapa nguvu watu, na hakuna mtu atasoma Qur'ani kwa ajili hiyo, kwa sababu Qur'ani inasoma kwa ajili ya Allah na lile jambo linakuwa limetokea. Na asioni uoga kijana au kijana wote amehifadhi Qur'ani, kama atapewa zawadi kwa kuwa amesoma Qur'ani amehifadhi, nia yake kama aliisoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata akipewa zawadi ni ile tilka ajilu bushra almu'min, hiyo ni bishara ya mwaminifu, Mungu anamletea mapema, watu wanakupa hiyo zawadi. Lakini rohoni mwako kama ukitia nia kwenda soma kwa ajili ya Qur'ani juu ya zawadi, hauna kitu, bali una madhambi na unapata adhabu kwa siku ya Kiyama. Na imekuja hadithi kwamba siku ya Kiyama ataletwa mtu qari, alikuwa anawasomea watu, ataambiwa fima qara'at, ulisoma kwa ajili gani? Sema qara'tu kwa ajili yako, nimesoma kwa ajili yako Mungu. Ataambiwa kadhabta wa inna ma qara'ta liyuqala qari, wewe ulisoma tu watu wakusifu. Faqad qila, yale uliyotaka duniani yalishasemwa, wewe hautakuwa na malipo yoyote. Kwa hivyo inatakiwa watu kuwa na ikhlas katika kusoma Qur'an, kama jinsi wanatakiwa kuwa na ikhlasu katika kufanya ibada zao mbalimbali, wamkusudie Mwenyezi Mungu peke yake ili waandikiwe thawabu kwenye ibada zao hizo. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna mtu ambaye Naye alisema yeye kwamba watu watakapoingia janna ni milele na wakiingia motoni ni milele. Sasa kusema kwamba mtu atakaa motoni kisha baadaye atolewe, hicho kitu hakuna, wala hakuna aya inathibitisha hicho kitu kwamba watu wakiishi ni khalidina fiha. Sasa na akatoa ushahidi wa kwamba mtu ataingia,
Khalidina fiha ahqaba.
na
Sio aya inasema kama watu wataishi milele motoni.
yeye anasema watu wakiingia motoni ni milele. Hakuna.
Khalidina fiha ahqaba ni tofauti na khalidina fiha basi, lakini kuweka ahqaba, hikbu ni muddatun zamaniya muayyana, wataishi humo ahqaba, hikbu kadha, hikbu moja miaka 70, hikbu moja. Sasa wataishi mahikbu mengi. Hapo Allah ameonyesha kama kuna watu wataishi muda maalum. Huyo anasema kwamba hakuna aya Qur'ani imetaja kama watu wataingia motoni kwa muda maalum. Sawa? Ni muda mrefu, lakini yani Allah akasema ahqaba, alhiqbu moja ni kama miaka 70. Sasa wewe utaishi hikbu zenye hazina hisabu, ambazo hisabu yake Mungu ndio anajua. Yaani ni miaka wewe binadamu hauwezi kuijua. Lakini maksudio tu hapa tutaka kuonyesha tu kwamba muda maalumu, kwamba watu wataishi muda maalumu motoni kama watu wa imani na kisha watoke. Hilo ndio hiyo aya katika Qur'an imetaja. Alafu tafsiri ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walioishi na Mtume wakamsikia Mtume akiwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu na akiwa Abdullah ibn Umar, ambao wanafasiri kwamba waumini ambao waliofanya maasi hawawezi kuishi milele motoni. Alafu na tawatur, mafunzo ambayo yamenukuliwa yani yasiyokuwa na upinzani au mashaka, zama zile zote, ahadi ya maswahaba yote ikaisha, ahadi ya matabina yote ikaisha, ya kwamba wale waliokuwa na imani hawawezi kuishi milele motoni. Na ndio dhahiri ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Watakuja wakati fulani kutamani wale makafiri, oh, na sisi tungekuwa Waislamu. Ni siku ile Allah atawasamehe wale waliokuwa na imani wakatoka motoni. Wale makafiri watabaki na majuto, kwa nini hawakuwa Waislamu wao ili na wao.
Kuna sababu ya pili anasema ikiwa watu wataingia janna tena mbinguni, je, ardhini hapa watakuwa na hali gani?
Hii dunia hii, ardhi hii na hizi mbingu unazoziona siku ya Kiyama hazitokuwepo, vitasambuka vyote, vyote vitasambazwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia maalimu zingine, alama zingine za huyu alkaun, za huyu maisha haya, kinyume na zile zenye wewe ulikuwa unadhani. Kwa hivyo maalimu zitabadilika, alama zitabadilika za hii dunia, za haya maisha zitakuwa ni zingine kabisa. Milima itasambazwa, kila kitu kitavurugwa, kitakuwa kwa sura nyingine. Kwa hivyo huyo mtu ambaye anataka kuuliza, si tunachoombwa ni kuamini haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume ametuambia kwamba janna iko juu na moto wa jahannam uko chini, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin, hakika maandiko au kitabu au sehemu wameandikwa imeandikwa watu wema ni juu, illiyin, a'la al-illiyin. Ndio hivyo. Kwa hivyo kujua kwamba ardhi itakuwa aje, hayo hayako kwenye ilmu ya mtu yoyote, ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua matokeo siku hiyo yatakuwaje. Allah amesemaje ndani ya Qur'an katika sura Ibrahim, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, siku Allah atageuza ardhi hii ikawa nyingine, sio hii mlioizoea, na mbingu zitabadilishwa. Halafu ukikumbuka mwanzo uko kabla sisi hatujaumbwa, As-samawati wal ardu kanata ratqa, mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja hivi, vimeshikana hivi. Fafataknahuma, Allah akaviachanisha, mbingu ikawa juu na ardhi ikabaki chini. Na hapa anasema atageuza ardhi iwe nyingine, sio hii, na mbingu ibadilishwe isiwe hii. Unajua Allah ataipeleka kwenye sura gani? Ikiwa kule mwanzo mbingu na ardhi vilikuwa pamoja, Allah akaviachanisha, na siku ya kiyama ardhi itabadilishwa isiwe hiyo, na mbingu itabadilishwa isiwe hiyo. Kwa hivyo huyo nani atakuja kukwambia wakati huo patakuwa hivi? Hakuna. Lakini tunakubali yaliyoambiwa na Mtume kwamba janna iko juu kwenye mbingu ya saba, juu ya mbingu ya saba, na moto uko chini ya ardhi ya saba. Haya ni imani kwa Waislamu, kwa sababu tumeambiwa na yule ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yeye asemi kwa akili yake, ni wahi ameteremshiwa. Wallahu a'lam.
Naam, kuna mwanamama ameuliza ni ipi hukumu kwa mwanamke kufanya musabaka?
Mbele wanamume au wanakusudia peke yake kule?
Ule wanafanya kama markazi, unaona kwa amenani.
Yaani wanavioni mashekhe wamejuzisha hicho kitu kwa sababu ya yale malengo yako katika kufanya kwake musabaka ni tashjia, kuwapa nguvu na kuwapa nguvu wengine wa mama wahifadhi Qur'ani, hivyo isionekane wamama wao hawana kazi ya kuhifadhi Qur'ani, bali wanawake ndio wakihifadhi Qur'ani, wanawake watoto wetu watahifadhi sana. Kule Mauritania Qur'ani, mtoto anaenda shuleni kuanza primary shahifadhi Qur'ani, kwa mama, yani wamama ndio kazi, yani kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake. Mama akihifadhi Qur'ani basi jua hao watoto wa hiyo nyumba wako na baraka, sababu mama muda mrefu ndio yuko na watoto. Kwa hivyo wakina mama wakihifadhi Qur'ani ni nusra ya vizazi vyetu. Kama akiwa atahifadhi alafu akaja akasoma, amejistiri, amejifunika, amestirika, hakuna shida. Wallahu a'lam. Naam.
Na swali mbili. Swali moja, kuna kijana tunafahamiana, kijana mzima, huwa yeye anafanya musabaka, kuuliza kama atafanya musabaka, lakini bi maana katika vijana ukimwambia labda mathalan, ukimwambia asali atusalisha na kata, yaani akamwambia mimi siwezi nikasalisha, lakini anafanya musabaka, anaandaa kama anafanya soma, lakini nitafanya musabaka. Ile swali la kwanza. Na swali la pili, kwa naweza kusikana na hii muradi wa hii aya katika suratu Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul bifadlillahi wa birahmatika fabidhalika falyafrahu. Naam.
Kuswalisha mtu kuamua kuswalisha kwanza ni awe ameeneza zile alia au sharti za kuwa anaweza kuwa imamu, amezieneza na yuko na murua. Murua ni ile mtu anajiheshimu. Yani imamu anapaswa kuwa na murua, ana aibu na anajiheshimu na afanye mambo ambayo yanaaibisha kwa watu, akaonekana ule imamu tena na yeye ndio anayafanya, kama kapa anapiga kelele na watu wengine, huyo hawezi kuwa imamu, kwa sababu imamu ni sifa nyingine, ndugu zangu. Hii hapa tunapachezea hapo wallahi, lakini nafasi kubwa sana. Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, siku mtume amefariki, Ijumaa ya kwanza ilipofika akaja kusalisha, alipanda daraja ya kwanza, ngazi ya kwanza, akapanda ngazi ya pili, ya tatu ilimshinda kupanda, ya tatu ilimshinda kupanda. Akasema mimi nahisi mimi nitakuwa nani nikanyage mahala alikuwa anakanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakupanda ngazi ya tatu Abu Bakr Siddiq, ndio Abu Bakr. Lakini sisi leo mimbari kitu cha kawaida tu, kila mtu anapigia kelele hapa. Allah tustiri. Kwa hivyo imamu ni mtu ambaye anapaswa kuwa na murua, yani la yukhillu bil murua, hana mambo yanaharibu utu wake, yanaharibu heshima. Ni mtu ambaye hayuko katika wale wenye kufanya vurugu za wazi, hayuko katika watu ambao wanaonesha yani tabia isiyokuwa nzuri. Yule kijana akiwa na hiyo sifa, mashallah, akiwa qari wa Qur'an, hiyo sifa ya pili. Lakini pia inabidi ajue ahkamu za fiqh, hukumu za swala, hukumu za nini, asomeshwe hizo azijue.
Akizijua kisha panakuja roho kutaka, moyo kutaka kuwa imamu. Kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na hicho kipaji akawa moyo wake haupendi kuwa imamu, na akienda kuwa imamu anashindwa, anatetemeka. Sasa haitakuwa lazima tu mwanadamu ameisoma Qur'ani, amehifadhi, apite asalishe, hapana. Na moyo wake pengine unaogopa. Ikiwa ni katika hiyo aina, Mungu hatamuuliza kitu. Na hasa pakipatikana mtu mwingine mwenye anaweza akafaa kuswalisha, itakuwa hakuna shida, isipokuwa akosekane mtu akusalisha, akosekane yoyote ambaye anaweza akaswalisha, na asipatikane yoyote isipokuwa yeye. Hapo inakuwa taayun alayhi, inakuwa ni lazima kwake, kwa sababu swala zake na swala za wengine usalama wake haupo isipokuwa apatikane mtu kama yeye, na mtu kama yeye hayupo, inabidi yeye. Wallahu a'lam. Ama hii aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un, wanasema hii aya inakuja ku Allah subhanahu wa ta'ala alitaka alionyesha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huyu, na miongoni mwa fadhila za umma huyu kwa huyu umma ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ni fadhila ya Allah kwa huyu umma na ni rehema ya Mwenyezi Mungu kwa huyu umma, kwa sababu kuwepo kwake mtume ilikuwa sababu ya kutuziwilia si kupata adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wama kana Allahu liyu'adhibahu wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hangeliteremsha adhabu kwa huyu umma na Mtume Muhammad yuko hai, haiwezekani adhabu ishuke. Kwa hiyo mtume ni rehema kwa huyu umma, sawa. Lakini Allah akasema ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Pia Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu umma ikiwa miongoni mwao wako wengi wanataka msamaha kwa Allah. Kwa hivyo ikaonesha kuwepo kwa Mtume Muhammad kwa huyu umma ni fadhila ya huyu umma, ni fadhila ya huyu umma. Sasa kwa kuwa ni fadhila ya huyu umma, ndio tunafurahia kuzaliwa kwake. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie ewe Mtume, kutokana na fadhila za Allah kwa umma huyu ambao ni Mtume Muhammad au Qur'ani tukufu, sawa. Kwa sababu hiyo wafurahi, huwa khairu mimma yajma'un, hilo kwao ni bora kuliko mali wanazokusanya. Ndio maana tunafurahi. Hata hiyo aya iliteremka siku gani ndugu yangu? Hiyo aya iliteremka lini? Mbona ilipoteremka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika Allah na malaika wake wanamtakia rehema mtume. Enyi mlioamini na nyie mtakieni amani na rehema mtume. Siliteremka hiyo aya, wakawa na haja, watamtakiaje rehema mtume? Hawakumjia mtume, ya Rasulullah, Mungu ameshatuamrisha tukutakie rehema, tukutakie aje? Semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Si aliwaambia kisha atamtakia rehema? Taibu, kuna nafasi ilipokelewa, walikuja kumuuliza tutakufurahia. Kuna nafasi ilikuja, Mtume Allah fabidhalika falyafrahu, Mungu amesema tufurahi. Sasa walikuja kumuuliza, la, kwa kuwa walikuwa tayari wanajua vipi watafurahi kwa kuzaliwa mtume, kwa Mtume Muhammad kuwa nao, watafurahije? Itibauhu ni kumfuata, hilo walijua, ndio maana wakwenda kumuuliza. Pale walipofahamu kwamba kumfuata mtume yale aliyofanya ndio kufurahi, hawakuwa na haja nyingine. Wao wakamfuata mtume kwenye yote aliyoamrisha. Ikawa mtume akifanya jambo, bwana, wote watalifanya. Hata siku ile amefanya mkataba na watu wa Maka kwenye Sulhul Hudaybiyah. Alipofika pale kwenye Hudaybiyah, watu wa Maka wakamzuia, hautaenda Maka kufanya umra. Mtume alikuwa amekuja kwa ajili ya umra, na maswahaba wametoka Maka, Madina, wanakuja kufanya umra. Sasa Maka imekuwa kama kilomita 45 mbele yao, wanaziwiliwa, wamesha kimtembea kama kilomita 400 hizo, waambiwa warudie Madina, wajage mwaka kesho. Subhanallah. Baadhi ya maswahaba wakakasirika, lakini makafiri wa Maka walifanya hilo, ilikuwa ni mtego. Wanajua ile hamasa Itapanda, alafu maswahaba wapigane. Wakipigana tu watu wa Maka wanalitangaza kwa Waarabu wote, si tuliwaambiaga kwamba Muhammad ni mshari, anakuja kupigana hata kwenye Kaaba. Na hili litawafanya Waarabu wote waone Muhammad ni adui wa Kaaba, wamchukie. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashamuonesha Mtume mitego ya makafiri. Mtume alilivumilia hilo. Wakamwambia Muhammad, kwanza wakafanya madhila ya kwanza. Wakati inaandikwa mkataba uliandikwa hivi: hadha mattafaqa alayhi Muhammadun Rasulullah. Ndio mwenye alikuwa anaandika msomi alikuwa ni Muislamu. Haya ndiyo makubaliano amekubaliana kwayo Muhammad mtume wa Mungu na watu wa Maka. Wakatokea Abu Sufyan akaja akasema, vuta hili, ili vuta hii rasulu toa. Kama tungelikuwa tunajua ni rasulu tungepiga vita. Vuta hilo. Sema hadha mattafaqa alayhi Muhammad ibn Abdullah. Ule mwandishi akasimama akamtazama mtume. Yeye anashindwa kuvuta. Mimi nifute, nimeandika rasul, mimi nifute na huyu ni mtume wa Mungu. Mimi siwezi kuvuta hiyo. Akasimama. Abu Sufyan akapitisha mkono pale, kalamu pale, akavuta tena. Yule akamtazama mtume, andika Muhammad ibn Abdullah. Akaandika mattafaka alayhi Muhammad ibn Abdullah. Hizo zote alikuwa ni mbinu Makureshi wanafanya ili walete waamshe yani zile chuki kwa maswahaba ili walete shani. Lakini maswahaba bado wanatulia. Sawa, walikuwa kwenye ile nukta, Muhammad na watu wake warudi Madina, waje mwaka kesho. Analikubali mtume. Baadhi yao kina Umar kina nani wakaenda huko, wamekasirishwa sana, wamekasirika kweli, mpaka mtume akaogopa atawaita wakati kumwitika. Akaingia ndani mwake, anamwambia Umu Salama, ambaye umma wangu wanaangamia leo kwa sababu naona wataniasi, na wakiniasi leo Allah atawateremshia adhabu. Hasira ninao wako nayo, nikiwaambia hawatanisikia. Umu Salama anamsikia mtume. Alipomaliza anambia hata hawawezi kukuasi Rasul, ninavyowajua maswahaba wako si watu wa kukuasi. Hii hasira ambayo imewapanda haiwezi kufikia wao wa kuasi. Unajua chenye nitakushauri ufanye. Ndio maana wakati mwingine tukubali ushauri wake zetu. Mimi sisikiagi ushauri wa wanawake mimi. Sio dini. Akikupa ushauri mwema uchukue. Usiende tu mimi si ushauri wa mwanamke. Anaweza akakupa ushauri ukawa mzuri na ukakufaa. Umu Salama akamwambia Mtume, nakushauri hivi. Siona pale katikati ya wote pale kiwanja pale, wewe amka tu umwite mtu kinyozi, ukae pale katikati akunyoe nywele wote waone amekunyoa. Sababu ili uvunje ile umra yako unatoa nywele zako ili utahalal. Kama ulikuwa umeleta kondoo unamchinja, maana ile umra umeiua. Ukifanya hivyo na kuwapia wote watakufuatilia. Sio yule mwanamke. Mtume akatoka akamwita kinyozi, njoo. Mtume akakaa pale. Kinyozi akachukua mkasi akaanza kumnyoa. Kila mtu alikuwa amelala, wewe mtume alikuwa ananyolewa, wote wakaamka, kila mtu akaanza kumnyoa mwenzake tayari. Na kila mtu akaanza kuchinja kondoo alikuwa nao tayari, mambo yakaisha. Kwa maswahaba walikuwa ni yani wanamtii mtume zaidi ya unavyofikiria. Hilo ndio hilo ndio walielewa kwamba kufurahi ni huko. Na hilo Mwenyezi Mungu anasema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Waambie mtume kama mnampenda Mungu nifuateni, Mungu atakupenda. Kwa hivyo ndio maana hawakungoja kuja kumuuliza tutakufurahiaje, lakini kule kumswalia walikuja kumuuliza. Na hizi aya ziliteremka wakati mmoja. Mwenyezi Mungu akatoa mfumo wa jinsi watamswalia, lakini hakutoa mfumo wa jinsi watamfurahia kwa sababu walilielewa na wakalifanya. Sasa wewe ambao umelileta leo, nani alikwambia kama kumfurahia mtume ni kupiga madufu na kucheza? Si ndio hivyo? Hivyo ni tusimamie hapo inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin.